Husika.
Bwana, tutoke hapo Taz, umeongea kwa hisia na msisitizo sana bwana. Sasa mtandaoni kumeonekana kijana akiiba ndizi kwenye shamba la watu, ghafla nyoka kamvingirisha miguu. Mwenye ndizi akasema mimi ndo naweza kumwachia huyo nyoka atoke, ni kama mtu kategewa nyoka. Wanasema kwamba ni kama ushirikina. Hii Taz imekaje? Kuna kinga za namna hii?
Ule ni uongo. Yale makobla yale manini manyoka yale ambayo yanachezewa hata kwenye michezo, yale ni maigizo. Sasa pale ni maigizo. Mimi nilitaka niongee, lakini nikaonekana kashobo, na mimi shobo siziogopaji, ila nikaona ngoja sinema lipite kwa sababu haina vibe.
Yeah.
Hamna kitu pale pale, hamna kitu. Ile ni michezo. Kaa bana, jifanye nyoka, tukurekodi, ujae kama wewe, sio ndio kama kimbunga kimewekwa mota ndani, alafu unasema ilizi inatetemeka toka leo.
Eh? Kumbe na kimbunga ile cha moto.
Sasa wewe ushaona, oya, pembe linafungwa matambala, unajua imewekwa mota gani? Ile vibration ya masaji na usinga huko, unasema kimbunga. Ushakiona kwanza sasa hivi?
Kione kilipotea.
Eh, kwa vijana ndio mambo kama yale ya Mungu.
Sijajua tumejua.
Umeibiwa, aibu, naona mimi watu washashtuka.
Kwa hiyo ule ni upotoshaji.
Upotoshaji, yani unajua nchi wajinga ni wengi
Na wajinga ndio walio
na wajinga ndio watu wao. Sasa we nyoka amsubiri mwandishi wa habari anaongea tu bila kumng'ata mtu, wewe unaona kabisa ina make sense, si ndio? Kama hayo matanga eti mbwa naye ana kitabu, si upumbavu?
wanasema watu ni kama wanaichafua hivi hii sanaa ya tiba ya yani tiba asili, kwa maana alipokuja mwenye shamba akaniambia naweza kumtoa, na alipoongea nyoka akaondoka.
Achana na mambo ya maigizo, mimi nioje vitu vya maana, usinioji maigizo.
Na ndio maana tukaamua tuje kwa tazgenius atoe ufafanuzi.
Ni waongo, ni waongo. Hamna cha nyoka, hamna nyoka. Yule ni nyoka, hata wewe unaweza ukamchezea hata mtoto wako kama umemzaa leo ukamweka akalala pale, hana maajabu yoyote. Ni yale manyoka atotolewa maneno yale machato, sijui manini yale yale, si anachezewa hata wewe likakaa hapo. Kuna namna ukilitoa unatoa, kuna nani fulani wanafanya inakuwa kama joka la kibisa. Ukisikia joka la kibisa kibinda nkoe ndiyo ile la kuchezea.
Alinati. Kwa nini watu sasa hivi wanaishi kwenye trend za mitandaoni, wanaishi kwa maigizo ya mitandaoni?
Mitandaoni si ndio kuna hela,
Jamii inajifunza nini?
inajifunza wajinga ndio watu wao. Ukijaa kwenye 18 ujue
Nini mwisho kukomesha hiki?
watakomeshwa wenyewe na maisha yao, kila mtu na maisha yake, na wajinga watajua kwa muda wao.
Kijana aliyopo mtaani leo anajifunza nini?
Atajifunza kutokana na akili yake, ajifunze mazuri ayachukue, mabaya yaache,
Mazuri ayachukue.
mabaya yaache.
Sasa wanaona kule kwenye mabaya ndio kuna maisha.
Na kama anaona kwenye maisha na yeye aingie atafute maisha, sasa anaweza akapata au akapatikana. Kwa hiyo muache apambane na hali yake. Dunia ni kama duara, kwa hiyo dunia inakufundisha kila kitu, haihitaji kuhadisiwa, kwa sababu zamani ndio wazee walikuwa wanatoaga risala, sasa hivi haina risala. Ukishajitambua ukiwa na miaka yako, ukikaa duniani utakutana na mziki kubinda nkoe, utajua mwenyewe.
Sasa ukiwa kama wewe Taz, mtu ambaye ume experience vitu vingi sana, mepesi kwa magumu, mazito na yale ambayo hata unayoyaweza pia, unamwambia nini mtu ambaye leo anasema kwamba nataka niwe kama Taz?
Kutaka kuwa kama Taz uwezi, unaweza ukaiga kama wanavyoiga kufundisha dawa, ila mimi ni mimi, wewe ni wewe na mwingine ni mwingine. Mimi huwaga simwangalia mtu, najiangalia ukubwa wangu. Sasa ukitaka kama mimi ukubali kuvuka viunzi, hawawezi vijana mayai mayai, chips yai isikauke sana rojorojo. Mimi mbishi, ni ngumu sana.
Kuhusu role model wako.
Lolimodo kweli, yani ulikuwepo na wananchi yao, wengine wanaenda majumba ya watu wanasema yao waonekane wamefanikiwa. Mafanikio vijana wanaamini Taz kwa sababu kafanikiwa, na wenyewe wanaenda kwenye nyumba za watu wanapiga, wanabandika mastika magari ya watu waonekane wamefanikiwa. Kumbe sasa unajua dunia ni asili, ukifanikiwa tutajua tu, haina haja ya kupata tabu
Sasa kwa maana wewe 9 wa 90 tunaweza tukampata 9 wa 99.
kabisa. Sasa sawa, mimi bado wakati huo mimi wako kwenye hatua ya kwanza, mimi nitakuwa hatua ya 12. Kwa hiyo kila kitu kina maarifa, hatua pamoja na wakati. Kwa hiyo watulie, wakati sahihi ukifika watafanikiwa, wasiigize mafanikio.
Kwa nini watu wanaamini kwamba sasa hivi ili mganga au shehe au hata mchungaji ili niende mjini lazima niwe kwenye battle tazgenius?
Sasa mimi si star kabisa. Kwa hiyo si ukiwa na bato na mimi si unaenda mjini. Na ndio maana siku hizi siwajibu. Si unamjua yule jamaa yako anayesemaga, yule jamaa yako akimota. Unajua kwa nini simjibu? Sasa si anatafuta trending ya kurudi, mimi nikurudishe mtu wakati watu wazima wanasema bana, wewe ni mkubwa ushamwacha mbali.
Ukimjibu tu unampeleka mjini. Kwa sasa hivi anaongea mwenyewe.
Juzi nikaonyesha dola akasema wewe mwezi.
Sasa zile dola sisi tunajua zile dola kama wanazotunza wakina Chris Brown, unakuwa na dola 1,000 unaenda kupewa dola 3,000. Sasa hayo mambo ya kawaida. Sasa hayo mambo nani anataka? Sasa hivi hakuna mtu mwenye maisha ya kuigiza, mwache aonyeshe dola, na wewe amini kwamba ni dola sawa, sisi tunajua.
Sasa hivi hauwapeleki mjini kwa maumivu.
Ah, wewe kupeleka mjini unajua nakupeleka kwa yule inamuuma. Mganga kupigwa kusema amepigwa majini, wa Tanzania ndo akashika kichwa. Huu baba baba.
Wewe Tazi wewe.
Mganga alipigwa akasema amepigwa majini. Sasa majini mahakamani umeenda kufanya nini? Si amepigwa majini. Huna la kuambia Watanzania, kutulia.
Maana mara ya mwisho mimi nilibahatika kuongea naye. Aliniambia kwamba yupo kwenye yani final stage ya mwisho ambapo mwisho wa siku utapata wito wa kwenda mahakamani.
Sasa kwenda mahakamani, kesi yenyewe si nimeipeperusha kiuchawi. Yule si mtoto mdogo. Kuna mahakamani tena sasa hivi abaki na mipasho. Mimi nishapita huko.
Eh?
Abaki na mipasho akaungane na Khadija Kopa na Zuchu dada yetu, waimbe taarabu watoe singo. Mimi nishapita huko.
Wanasema wameungana, wamekuwekea jumuiya.
Ah, mimi hawaniwezi. Sio waweke jumuiya. Waweke jumuiya ya madola barani Afrika, mimi hawaniwezi.
Bwana Tazi, leo tunamaliza vipi?
Tunamaliza. Mimi adui wa vita. Ninapenda vita kuliko kula, na ninakaribisha chuki ndogo ndogo na kubwa, na ninakaribisha anayetaka kwenda mjini kwa aguse chapa hii.
Wanasema hakuna aliyewahi kushinda vita zote, hata wakoloni waliangukia pua kwa Chifu Mkwawa kwenye vita vya Majimaji.
Vita waga washindi kwa sababu mabomu wanakuwa hawajatanguliza, lakini mimi najua tekniki za vita. Kwa hiyo vita mimi kwangu ni kama maji naogelea tu ambayo hayazamishi. Kwa hiyo napiga mbizi natokea upande wa pili. Mimi ndio vita naiweza, na ndio maana natamba, na ndio maana natukana. Kuroga hawawezi, kupiga hawawezi. Sasa unaona kabisa si nimewashinda mbali. Wewe huo unaongea kama mimi na waganga unavyowapondea mpaka mamitume sijui wachungaji wasikuroge. Jaribu wewe.
Makombe
Makombe hayo makombe hayana nguvu. Jaribu wewe kama hajakumanua.
kombe kombe
Unajua kwa nini saizi wanaimba taarabu? Hawawezi la kufanya. Kwa hiyo kinacho ili afadhali yake wasuze moyo ni kubweka bweka. Sasa sisi kubweka bweka tushamaliza huko, tushatoka, hatubweki na mbwa koko.
Na makombe ya shehe wetu, ya shehe wetu, shehe wetu, Sharifu wetu wa Tanzania.
Makombe ya nani? Nani? Sharifu ndo nani? Yupi? Firdaus. Wewe umekosa kabisa mashehe, unaniambia omba omba. Wewe vipi bwana?
Bwana,
Mashehe umewakosa mashehe kabisa, unaniambia omba omba. Mtu hana hata dua ya kumfanya sisimizi asinzie. Wewe unapenda kumpeleka mjini, mna swali yote ni yule omba omba yule. Kama mna swali yote sawa, mpeleke mjini.
Bwana Tazi, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.